Mtazamaji wa Ajira Zetu TV, leo tutakwenda kujifunza ni biashara gani ambazo unaweza ukazifanya na ni biashara zenye mtaji mdogo ambazo zinaweza kukuletea faida kubwa baadaye au faida pale ambapo utakuwa unazifanya. Tuangalie baadhi za biashara zenye mtaji usiozidi shilingi 100,000. Unaweza kufanya zenye faida kubwa. Mtaji mkubwa unaohitajika unapoanzisha biashara ni muda na wala sio pesa kama tunavyofahamu. Kiufupi, unapoanza kuanzisha biashara, kikubwa cha kuzingatia ni muda wala si pesa, kwa sababu biashara unaweza kuanzisha ukiwa na mtaji mdogo, unaweza kuanza biashara hata ukiwa na mtaji wa shilingi 10,000 tu. Hakuna biashara ndogo, ila kuna biashara unayoweza kuanza na mtaji mdogo na zinakuletea faida kubwa, hivyo ambapo inaitwa biashara ndogo. Ukifanya kwa ubora wa hali ya juu na bidii, siku utaona kuwa ni biashara kubwa na yenye faida. Faida kubwa haimaanishi mamilioni ya fedha, bali ni kwamba faida utakayoipata kulingana na mtaji wako ni mzuri, na usipokata tamaa itakufikisha mbali. Zingatia kwamba faida sio lazima iwe ni milioni ya fedha au faida iwe hela kubwa kuliko mtaji ulioanzia. Faida unayoipata ni ile hela kidogo iliyozidi mtaji wako. Pale kidogo unaweza kusema kwamba biashara yako unapata faida. Lakini ukifanya kazi yako kwa bidii na ufanisi na kwa kuitengea muda, unaweza kupata faida kubwa na ikakuletea malengo mengi. Zingatia, unapotaka kuanza biashara yoyote ile, ni vyema kufuatilia utaratibu na sheria za mahali ulipo. Tafadhali ilinde biashara yako kwa kufuata kanuni zote zilizowekwa na serikali. Baada ya kuisahazisha hilo, twende kwenye hiyo orodha ya biashara za mtaji mdogo kama zifuatazo. Moja ya biashara ambayo unaweza ukatumia mtaji mdogo ni kupika chakula kwa oda. Ukawa unafanya biashara yako ukiwa nyumbani, ukawa una vyombo vyako vya ndani ukawa unavitumia, watu wakawa wanaweka oda ya chakula kwako kwamba tupikie chakula cha maharusi, tupikie chakula cha kampuni fulani, yani unapika chakula kutokana na oda husika. Biashara nyingine ambayo unaweza ukaifanya ni urembo. Sasa urembo unategemeana, ni urembo wa makeup, urembo wa kusuka au urembo wa kucha. Unajua unaweza ukajifunza kutengeneza kucha kwa miezi mitatu, wiki kadhaa, ukawa umeelewa. Kusuka pia ni kipaji cha mtu, kwamba mtu anajua, anakaa nyumbani kwake anasuka. Makeup pia unaweza ukawa umejifunza. Mtu anaweza akaja kwako anahitaji kusuka, ingawa ni nywele ya 500, tayari ni mtaji mdogo. Kwanza mtu akija kusuka kwako na nywele ya 500, nywele ya mkono, mtaji ni uwezo wako wewe wa kusuka. Na makeup, ukiwa tu na vifaa vichache vya kupaka simple makeup, tayari ni biashara ambayo umeifanya. Kwenye masuala ya kucha, ukiwa na vifaa vyako tu vya kuweka kucha sawa pamoja na rangi, unaweza tu ukafanya biashara yako na ikakupatia faida. Tunajua wengi, wadada wengi wanapenda sana kupendeza, hasa wanapokwenda katika safari zao, kama ni kazini ama shughulini. Uzuri ni kwamba hii ni biashara ya kila siku unaweza kufanya. Baada ya kufanya utafiti wangu, nimebaini kwamba kufanya makeup, kutengeneza kucha na ususi wa nywele zinalipa vizuri. Kuna watu wengi wanaendesha maisha yao kwa kupitia biashara hizo, kwani wewe utashindwaje kufanya hiyo biashara ya makeup, kusuka au ya kucha? Na kama sio mtaalamu, hakuna tatizo, chukua muda wako kujifunza. Ndani ya muda mchache tu utaweza kuifanya vitu vyote hivyo. Kutengeneza kucha si kazi ngumu, makeup nayo si kazi ngumu, hata kusuka pia si kazi ngumu. Kuna wengi ambao wanaendesha maisha yao kwa kufanya kazi za kusuka. Biashara nyingine ambayo unaweza kuifanya ni kuuza juisi na ice cream. Najua juisi nyingi zinauzwa mtaji ni unaweza ukawa na mtaji wa shilingi 10,000, ukaenda zako sokoni ukanunua matunda bei kadhaa, labda ukanunua matunda 3,000, ukanunua, yani shilingi 10,000 inaweza kukufanya ukatengeneza juisi nzuri na tamu watu wakaipenda, ukatengeneza ice cream zako ambao ice cream moja unaweza ukaiuza shilingi 100. Ukawa na mtaji wa shilingi 5,000 tu na ukatosha. Kujifunza kutengeneza juisi au ice cream hakuchukui muda mrefu, ila kufanikiwa katika biashara hii cha muhimu ni kujitofautisha na watu wengine. Muhimu zaidi unapofanya biashara ya kutengeneza juisi au ice cream ni kuweka mazingira yako safi na salama kwa wateja wako. Uzuri wa biashara hii ni kuwa na mtaji mdogo sana, 10,000 tu inatosha kuanzisha, na wapo waliofanya hivyo wamekuza biashara yao na kutengeneza Mark juice au Zana juice box, bar juice, wakatengeneza vitu vyao, yani wakawa watu wakubwa kupitia mtaji wa shilingi 10,000 tu. Biashara nyingine ambayo unaweza kuifanya ni kilimo cha mboga mboga. Unaweza ukawa una eneo lako dogo nyumbani, ukaamua ukalima mboga mboga zako, afu ukawa unafanya kazi ya kuziuza. Yaani hii ni biashara ambayo inahitaji mtaji mdogo sana. Ukiangalia kuna paketi za Miche ya mboga ambayo paketi moja inauzwa shilingi 500, shilingi 1000, ukatengeneza kitalu chako nje ya nyumba ukapanda. Na siku hizi kilimo cha mboga mboga sio lazima ulime shambani au kwenye kitalu. Unaweza tu ukatafuta mfuko ukaweka zako mchanga, ukaweka zako mbolea ya magari, ukaweka mbolea ya samadi, ukaendelea na kilimo chako cha mboga mboga. Tunaelewa kila siku watu wanakula, wanahitaji mboga. Kilimo ni sehemu kubwa ya maisha ya Tanzania na wale wa nchi za Afrika. Kilimo huzidi kuwa ni biashara ya matajiri kwa sababu shamba lina gharama kubwa. Licha ya hivyo, bado kuna fursa ya kutengeneza kipato kupitia kilimo cha mboga mboga hata kama una mtaji mdogo. Anza na sehemu ndogo tu unaweza kupata hata nyumbani, kwamba unaweza ukapanda mboga yako hata nyumbani. Biashara nyingine ambayo unaweza ukaifanya ni kupiga picha. Unajua watu wengi wamesoma. Ukiwa umesoma masuala ya kamera, na isitoshe sio kila mtu anakuwa amesomea swala la upigaji wa picha. Unaweza tu ukatumia simu yako ukapiga picha nzuri na ukaendelea kufanya biashara yako. Tangu kuja kwa mitandao ya kijamii kama vile Instagram, watumiaji wa mitandao hiyo hutaka picha nzuri. Hapo ndipo ambapo utapata fursa ya wewe kujitokeza na kuwapa huduma yako ya kuwapiga picha. Una upigaji wa picha ni fani kama fani nyingine. Ili ujitofautishe, pendelea kujifunza kwa wanaojua na tumia YouTube kujifunza. Wengi saizi mitandao ya kijamii imetupatia fursa kujifunza. YouTube accounts, yani ukiingia YouTube unaweza wa kujifunza kufanya vitu vingi. Unaweza kujifunza kusuka, kupiga picha, kupika. Vifaa vya upigaji picha vina gharama, ila sio lazima viwe vyako. Unaweza pia ukaazima. Muhimu ni kuwa na ujuzi. Vifaa vinaweza kuazimwa kwa marafiki au ukakodi kutokana hasa na kazi unayokwenda kufanya. Biashara nyingine ambayo unaweza ukafanya ni kupanga sherehe, matukio au wenyewe wazungu wanaitaga event planning. Kuanzia maharusi, kitchen party, send off na sherehe nyinginezo ninazozifahamu, zote hizi zina fursa ambapo unaweza kusaidia watu kuandaa sherehe zao mwanzo mpaka mwisho. Wewe ndio utakayekuwa mtu wa kuumiza kichwa kutafuta watu wa huduma mbalimbali kama vile wapambaji, ma DJ au kuwatafutia gari la kukodi, kupakia chakula au kupika chakula na mengine mengi. Yaani wewe unaweza kawa kama ndo mtu ambaye umeshika sherehe husika. Unachohitaji kuweza kufanya biashara hii ni uwe unawajua watu husika wanaotakiwa kwenye sherehe hizo. Mfano, ujue wapambaji wa ukumbi, uwajue wapishi wa maharusi, uwajue ma DJ ili uweze kupata kazi hizo, utalipwa kufanya kazi vizuri. Unajua sio kila mtu anayeweza akampata MC mzuri au DJ mzuri. Sasa tayari wewe ukiwa na connection na watu inakuwa rahisi kufanya hizo kazi na ukalipwa vizuri. Kazi nyingine ambayo, biashara nyingine ambayo unaweza ukafanya ni ushonaji wa nguo. Kama wewe ni mpenzi wa mitindo, unaweza kutengeneza kipato kizuri kwa kuwashonia watu nguo. Itachukua muda kujifunza kushona, ila ni kazi moja nzuri kwa sababu tunaelewa watu siku hizi wanavaa na wengi wanapenda mitindo, wanapenda fashion. Hasa ubunifu wako katika ushonaji wako ndio mmoja ya kitu ambacho kitakupatia wewe hela, kitakupatia wewe faida kubwa. Hapa pia sio lazima mashine uwe nayo au vifaa vya kushonea uwe navyo. Unaweza tu ukaenda ukaazima cherehani ya mtu ukatumia kushona. Biashara nyingine ambayo unaweza ukafanya ni biashara ya kinyozi, yani unyozi wa nywele. Si kazi kubwa sana kujifunza kunyoa, ni kazi ndogo pia, kwa sababu watu wengi tunaelewa, vijana wa kiume wengi wananyoa, watoto wadogo wananyoa. Ukifungua saluni yako tena sio lazima ufungue, unaweza tu ukaa kwako au ukawa unatembea na vifaa vyako kwa ajili ya kufanya hiyo biashara. Hii pia ni biashara isiyokuwa na msimu, kwa vile nywele huota kila siku. Jifunze kuwanyoa watu nywele, halafu anza na wale wa karibu yako kama vile marafiki na ndugu. Ukimnyoa rafiki yako akiona atakapoenda sehemu atauliza, mbona umependeza, nani kakunyoa? Unapofanya kazi nzuri, hawa watakuwa wateja wako, watakuwa wakikurudia mara kwa mara na pia kukutangazia huduma zako kwa watu wengine, hao marafiki na watu wako wa karibu. Unachohitaji ni kununua mashine ya kunyolea ambayo unaweza kupata kwa gharama ya chini ni shilingi 50,000 tu. Jasho na muda ndio mtaji mkubwa, na kila kitu kizuri kina changamoto zake. Hivyo changamoto zinapokuja, kuwa na ujasiri na uwe mwepesi kutafuta mbinu ya kutafuta njia ya kukabiliana nalo. Hii ni Ajira Zetu TV. Kwa kutaka kujifunza kwa undani kuhusiana na masuala ya biashara, usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification zote zinapoingia, hususan kuhusu biashara na habari nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.